Tumefanikiwa sasa, angalau asilimia kubwa ya wananchi wetu wanajua umuhimu wa bima, na naamini ndani ya siku 100 ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi, mambo ambayo aliahidi kufanya ni pamoja na kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote, na hilo limeanza rasmi. Nadhani siku si nyingi ataizindua na itasaidia kukuza elimu kwa umma kuhusu bima ya afya. Mbali na kwamba ni faida kwa wananchi wetu, lakini kwa ninyi watoa huduma hii mtakuwa mmeongezewa mileage, kwa maana ya elimu. Sasa gharama ile ya mtumii kwenye kutoa elimu, sasa hivi serikali inagharamia elimu ile. Mbeya oye! Mimi naamini mtajikita zaidi kwenye biashara. Nyanda za Juu Kusini ni wajasiriamali wa kilimo pamoja na madini na mambo mengine mengi. Kama mnavyojua hili ndio lango la SADC. Sasa fursa kwenye sekta hiyo zipo wazi. Ni nani tu anawahi kutapo vizuri aweze kukubalika kirahisi na wafanyabiashara wa nyanda hii hususan Mbeya. Hapa Mbeya kwenye mnyororo wa kilimo karibia kila mwananchi anashiriki. Wote ukiwaona hapa watakwambia mimi nafanya biashara mafuta, mimi nachimba madini, lakini background ana shughuli ya kilimo. Kama halimi basi yuko kwenye value chain ya kilimo. Kwa hiyo niwaombe nyinyi mdesign product zinazoendana na shughuli za wakazi wa nyanda hii. Mkifanya hivyo sijui kikomo kitakuwa ni nini, lakini mkija na product za Dar es Salaam au za mikoa mingine kama Arusha kule wana utalii, huku kwetu ni kilimo. Tungependa ifike hatua hata anayelima viazi eka 5 afikirie kuwa na bima. Lakini usipomdesignia kitu kinachoendana na shughuli yake, ipo dhana potofu kwamba bima ni wezi tu wanakusanya fedha. Sasa lazima tuiondoe hiyo kwa kudesign products zinazoakisi uhalisia wa shughuli za wananchi wa nyanda za juu kusini. Ukiangalia kiwango tunachokusanya cha gold au kinachokuwa declared kwenye soko la madini kwa Chunya tu peke yake ni around kilogramu 350 mpaka 400 kwa mwezi. Maana hapa pana shughuli pevu inaendelea, na asilimia zaidi ya 70 ni wachimbaji wadogo wadogo. Sawa, mnaweza kawa mnakava vifaa, lakini fikirieni na wale wanaotoa kazi ile, wale wanaofanya kazi ile, watengenezeni product ambayo itaakisi maisha yao na wao watajiunga na bima kwa sababu ina manufaa. Changamoto tu ni awareness au elimu ya kutosha ya watu hawa kuelewa umuhimu wa bima. Na twende mbali kidogo, zipo kada nyingi. Sijui kama waandishi wa habari mna bima, ukiacha ya afya, ya vifaa vyako hivi. Sababu tunapata pia changamoto ya baadhi kuwa vifaa vimeibiwa, ukiuliza gharama sio ndogo. Sasa si vizuri ukarudi zero kwa gharama ndogo tu. Hizi kamera hizi unaweza ukaziona hivi ukadhani wameshika vitu vidogo, lakini ni gharama kubwa. Kwa hiyo ni washauri na nyinyi, mbali ya kuiamarisha, kuitaarifu umma na kutoa elimu, na nyinyi pia muwe watumiaji wa fursa hii.